Ndugu zangu katika imani, tambueni kwamba leo nitawagusia kidogo masala ya matamanio. Matamanio ni kitu ambacho kinaweza kikakuweka mahala pabaya, kwa sababu matamanio yanatokana na nafsi. Alhawa minan nafsi, na nafsi ni kitu ambacho siku zote kinaamrisha mambo mabaya. Inna nafsa la ammaratun bisui, nafsi kazi yake ni kuamrisha mambo yaliyokuwa mabaya. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutahadharisha kutokana na nafsi aliwaambia maswahaba, mmetoka katika jihadi ndogo mnakwenda sasa katika jihadi kubwa. Lakini maswahaba wakawa wamelishangaa sana swala lile, kwa sababu wao wakiangalia wamepigana vita, wamejeruhiwa, wamemwaga damu zao, wamepigana na maadui, wamefanya kadhia mbalimbali, alafu Mtume anawaambia ile ilikuwa ni jihadi ndogo. Wakauliza, fama huwa jihadul kabir, ipi hiyo jihadi kubwa Mtume unaotwambia? Akasema muharabatun nafsi, kupigana na nafsi ndio jihadi kubwa. Sasa matamanio mahala pake katika nafsi. Sasa nafsi ukicheza mistake inaweza ikakusababisha ukae mahala pabaya. Ndio siku moja Ibnul Qayyim al-Jawziyya alifika hatua akasema ma'arifatun nafsi min ma'rifatil khaliqi, kuitambua nafsi ni katika vitu ambavyo vinafanya umtambue Allah tabaraka wa taala. Man lam ya'rif nafsahu kaifa ya'rifu rabbahu, mtu ambaye hakuitambua nafsi yake vipi atamjua Mola wake? Haya maneno ameyasema Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Na ukitaka ujue kama matamanio yanatokana na nafsi, Qur'ani inathibitisha, inasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atakayeogopa makamu ya Mola wake akazingatia akawa na hofu, fa innal janna wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaikataza nafsi yake kuacha matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika janna itakuwa ndo mafikio yake. Kwa hiyo matamanio, ukimwogopa Allah tabaraka wa taala utaikataza nafsi yako kwamba iache matamanio. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Mtume amesema kwamba munaingia katika jihadi kubwa, anawaambia maswahaba kupigana na nafsi, basi tutambue kwamba jambo hilo ni gumu sana. Na Allah tabaraka wa taala katika moja ya kadha zake alivyokuwa ameumba, alikuwa amemuumba malaika akamnyima akampa akili, akamnyima matamanio. Ndio utakuta katika malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, lakini wao hawali hawanywi. Kwa sababu nini? Hawana matamanio. Lakini Mwenyezi Mungu alimuumba mnyama akampa matamanio, akamnyima akili. Ndio leo utakuta mbuzi au ng'ombe amezaliwa na mama yake mzazi, lakini kutokana na matamanio anamuingilia mama yake mzazi. Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake akamuumba mwanadamu pamoja na jini, akampa akili, akampa na matamanio. Ndio vitu hivi viwili vinamsumbua, kwa sababu matamanio hayafati matashi ya akili. Imamu Sheikh Hussein Hilal alisema la takhdhau bi iradati al-aqli, matamanio hayafati matashi ya akili. Ikitokea kwamba in khadha'at, basi nafsi itaitwa summiya mutmainna. Nafsi na matamanio ni vitu ambavyo havifuati matashi ya akili. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la matamanio watu wengi linawafanya wakae mahala pabaya kwa kutoidhibiti nafsi yake mtu na kwa kutochunga mipaka hudud, mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Lakini mimi niseme tu moja, kufaulu mtu kukaa mahala pazuri, kuidhibiti nafsi. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa, ama yule ambaye atakayefanya uovu akapupia maisha ya dunia, basi moto wa jahim utakuwa ndo mafikio yake. Nimalize kwa kusema Matamanio ni kitu ambacho inatakiwa tukidhibiti sana na tukichunge sana, bila hivyo tutakuwa ni masuulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Man lam ya'rif nafsahu kaifa ya'rifu rabbahu. Tumalize na maneno aliyosema al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, mtu ambaye hakuitambua nafsi yake vipi atamtambua Mola wake? Ili umtambue Allah tabaraka wa taala, itambue kwanza nafsi yako. Inna nafsa la amaratun bisui. Tutakuja kueleza nafsi zina vigao. Kuna nafsi lawama, kuna nafsi amara, kuna nafsi sultan, kuna nafsi zina vigao. Tutakuja kuelezana katika khitab, katika darsa zijazo. Billahi tawfiq.